This is Kibuye Market, one of the largest open-air markets in East Africa that was accommodating over 20,000 traders. Today, the market is a field after traders relocated to other sites, with a few remaining.
Kwa majina naitwa Kennedy Ndago. I'm a carpenter by profession. Really, I've been in this market for the last 20 years. After doing my fourth form, I actually came here to do the carpentry work. It is what I've been doing up to now. Okay, there have been one or two things which have been happening within the market, which we as traders, we are not happy about. One, the county government decided to come one night and then destroyed our properties. Despite all this, there was no prior communication from any official from the county government. So up to now, what I know is that so many people are still working within the market. There has been a notion going on that there's nobody within the market, but people are there. So many of them are there. The carpenters are there. The people who are doing the tailoring work, they are there. There are so many people. The only people who actually were removed within the market as a result of the corona pandemic were the only people who are selling the perishable goods like the vegetables. But apart from those people, the rest are still within the market. So we as the carpenters, we were not moved because there's nobody who actually showed us where we can go. So up to now, we are still within the market and we are still here, we'll be still here. We are not going anywhere because nobody has shown us where we should be going.
The stores here were demolished and the market fenced up to pave way for construction of modern market.
Somebody like me, I lost almost goods worth almost 200,000. But up to now, there's nobody who has come here and then sit with us, with me as a trader, so that he can get my views. How I even I'm going to, because we normally do business with loans. Up to now, so many of us are being affected directly, both directly and indirectly, because there's so many people who depend on us.
When the Ministry of Health gave guidelines to help curb the spread of COVID-19, County Government of Kisumu moved traders to other sites such as Kosao Market and Moi Stadium parking lot to avoid crowding, but there are still challenges.
Kwa majina naitwa Molly Atieno, mimi ndio secretary ya mtumba ya hii soko. Penye vile tulitolewa huko Kibuye ilikuwa soko nzuri, na kwa sababu ya corona ndio ilifanya tukarudi huku Kosao. Sasa changamoto kubwa yenye tuko nayo ni choo. Tungeomba watu wa county watusaidie na access to accessible to the toilet. Ya pili, washing, vile tunaweza osha mkono. Hatuna hizo vifaa za kutosha. Kama hapa tuko na mbili, na hii soko ni kubwa. Ukiona hii soko ni kubwa na watu pia ni wengi sana. Hii ni yetu, tumejitengeneza tu wenyewe kwa sababu pia sisi pia tunajali maslahi ya maisha yetu. Tuko na watoto, hatutaki pia tuingie kwa nyumba na virusi. Biashara imeathirika sana kwa sababu ukiangalia huko Kibuye tulikuwa tunauza sana. Makastomers walijua place yangu, akikuja tu Saturday ananipata. Hapa corona, hapa Kosao tunaita corona, corona B. Customer kitamba kupate itakuwa ngumu sana. Ya pili, huko Kibuye tulikuwa tunafungua bales nyingi. Hapo huwezi fungua bales nyingi kwa sababu hakuna sales. Sales iko chini sana. Nikiongea kama kwangu binafsi, mimi niko na place ya kuosha mkono. Customer na akiingia kwangu mpaka aoshe mkono, akikataa anaenda. Na customer pia hawezi nunua bidhaa zangu kama hana barakoa. Hiyo ni place kama yangu sasa. Kwa sababu penye naishi hapa ndio penye nauzia. Sasa nimejiprepare sana kwa hiyo corona. Sitaki ni kuwe na hiyo virusi.
Coronavirus has affected lots of businesses, with mitumba clothes banned to get into the country, forcing traders to only sell their dead stock.
Kwa majina mimi naitwa Caroline Ouko. Mimi ni mteja wa mtumba hapa kwa hii soko. Tumekuwa tukitafuta mtumba Kibuye na tangu waletwa hapa kupata wateja wetu ni ngumu sana. Juu huko Kibuye ilikuwa central place, nikienda najua mteja wangu ako hapa, najua inapata hapa, inapata hapa. Lakini kuwapata hapa ni ngumu sana. Tena hapa ni kwa barabara. Hapa gari zinapita, ni rahisi hata gari ipita hata na mguu yako. Hata maji ya kunawa mimi sijawahi ona hapa.
Key Keeping social distance in such a market is a problem. We noticed people moving in and out without washing their hands and crowded at one place.
Kwa majina naitwa Christopher Baje. Mimi ndio vice chairman wa Mtumba sector. Tulikuwa huko Kibuye, soko la Kibuye, na tulihamishwa kutoka huko mpaka huku sauri ya corona. Na saa hii bado tuko hapa, lakini tunatumaini ya kwamba hii mambo ya corona ikiisha tutarudi Kibuye, isipokuwa tunasikia ya kwamba Kibuye imebomolewa, sasa wanataka kuijenga. Sasa bado tunatumaini ya kwamba ikisajengwa tunatumaini ya kwamba tutarudi huko.
Mr. Christopher, the chairperson of Mitumba sector, explains that they have tried enough to reach the county government for talks to enhance their stay in the new sites, but they have got no response.
Tangu tutoke huko kuna challenges ambayo tumekutana nayo hapa kuhusu, unajua saa hii sekta ya mtumba ilipigwa marufuku kuletwa kutoka nje, na saa hii hata serikali bado haija uplift ban ya mtumba. Hiyo sasa ndio challenge kubwa ndio tunaona kwa saa hizi, juu saa hii tunauza tu dead stock ambaye bado ilikuwa imebaki. Ile yenyewe ile mpya yenye tunatarajia ikuje ijaingia bado, tunangoja serikali ya uplift banning ambayo waliweka.
Moi Stadium Kisumu parking lot is another area that accommodates over 500 traders selling foodstuffs. Traders here cry for security and stores to keep their goods.
Mimi kwa majina naitwa Joseph Akedi. Mimi ni mmoja wa wafanyikazi hapa kwa soko, na mpaka saa hii tumepitia mambo mengi katika hii soko. Hii soko tumekaa hivi na biashara imerudi chini, na upande wa vile watu wamekaa hapa tunapata shida sana, sababu hapa security tumekuwa insecurity, vitu vyetu vinalala tu hapa, mvua ikinyesha vitu vyetu vinanyeshewa na watu wanapitia shida mingi sana. Mi ningeomba kaunti yetu ya Kisumu waige mfano kutoka katika kaunti zingine. Kuna counties, kila hii corona ilishika kaunti zote na kaunti zote zilipata kuathirika na zote zinajikakamua vile tunajikakamua. Na mpaka saa hii kaunti ya Kisumu governor sijasikia akitoka azungumze na watu juu ya corona. Tangu hii corona ianze mpaka saa hii governor watu hatujamsikia wala hatujasikia, hatujamuona. Na kama ingewezekana governor angejitokeza na tueleze tunafanya nini, sababu tukiwa hapa tuko kwa giza, na sisi ni watoto wake, sisi ndio tulimpigia kura na sisi ndio tulimweka kwa kiti, na wakati tena akitaka hiyo kiti atarudi kwetu hapa hapa. Kwa hivyo angetuangalia na tuweke mahali pazuri, ili hata Minister of Health akiangalia anaona kama sisi tuko katika hali nzuri. Hatupendi ama hatutarajii kwamba hii soko ipate kufungwa ama ipate kuathirika kivyovyote sababu ya mambo ya kunawa na nini. Wangetuangalia wana kaunti itujali.
The market is another crowded area with traders forced to erect their own shades to keep them away from the scorching sun. The question as at now is, for how long will traders remain in these temporary sites? What is going to happen to traders who are still occupying spaces at Kibuye Market? I'm John Joseph for HTV.